Watu wangu jamani, hatukulala. Hatukulala na hii mambo ya Dave jamani. Ile usingizi unasikia usingizi inaenda, ndio hivyo. Lakini kwa imani niliwaambia tuzidi kuomba na tuzidi kuomba. Dave hawezi kufa. Dave ako na kazi mingi, he's still young, too young to die. Ana kazi mingi yenye anafaa afanye. Tangia hii story ya hawa kina nani hawa hii ya OCS vile ilifanya hadi leo kuna watu wengi wanaumia huko nje ambao Dave alikuwa aenda sanitizer save, ana kazi mingi ya kufanya. So tuzidi kuomba na maombi, tuzidi tu kushikilia maombi na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa mimi hapa nina maswali. Huyu nurse kwani yuko mobile? Yaani huo yuko huku mara yuko huku. Alafu mmeona hiyo attitude ambaye amewapokelea hawa, anawajua vizuri na amekuwa mkali kama nini? Hata mtu apokelei watu hivyo jamani. Amekuwa mkali nao wasiingie naye. Elvis Energy, I like that. Tena Ndolo pia napenda hivyo vile unavyofanya. Alafu tena kwanza kabla nisahau, Huwa nawaambia kila kitu kina happen na kusudi lake. Ona wakina nani Elvis kuenda kumchukua Champagne hiyo siku kwa matakataka, kumlazimisha kumleta kwa ofisi hiyo siku. Haya, ikawa wasirudi kazi, wasiende, waende wote, wakabaki. So unaona kila kitu na happen na kusudi lake. Ona hawakuenda. Nani angejua kama siku kama hii watakuwa wa msaada jamani? Yani ni Mungu huwa anajua mbele. Ndio unasikia Biblia inatuambia our plans are not his plans, neither our thoughts are his thoughts. What we are thinking now si vile Mungu anafikiria. Unaona? Sasa ona Elvis akampigia Champagne. Ona Elvis akampigia Champagne. Njoo unisaidie huku. Imagine ona vile hao watoto wamfanya kazi vile wanang'ang'ana jamani. Yee. Ndolo naye ndio huyo amelemewa, lakini pia naye yajikazana ile unasikia my last drop of blood, my last energy, kung'ang'ana waende hivi. Ona pia ametumia, walipewa madawa ya kupoteza memory, lakini imagine Ndolo Mungu amemrudishia memory ya kuwa anaweza reason ya kwamba tuangalie dawa gani wamemduka huyu. Na Ndolo amekuwa na akili ya kureason ya kwamba mbona huyu roho yake yapiga polepole. Yaani wakiulizwa maswali, kwa nini huwa mtu akiulizwa maswali ambayo yafaa kusema ukweli wao wanakuwa wakali namna hii? Mbona huyu mwanamke ni mkali hivi, huyu mwanadada huyu amekuwa mkali kuwakaribisha, ni mkali, majibu ni mkali. Sasa si mtu hata mtu usema, unasoma tu pale kwa hiyo kitabu useme huyu alidiagnosiwa na hivi, alikuwa hivi na hivi na hivi. Mbona wanasema hiyo waonishi watu? Alafu kivipi walimhamisha huku? Hiyo tumejiuliza na tumejiuliza. Kwa nini wamhamishe huku na huko kwenye alienda? Si yeye amekuwa akihudumia Ndolo huku. Leo inakuwaje yuko huku? Leo inakuwaje yuko kule kwengine? Hawa watoto wasimwache Dave huko. Jamani, Mungu wangu. Wasimwache huko Dave kabisa, waondoke naye waende. Waende naye wakamrifai kwa ofisi hospitali nyingine manake. Haya. Ni hizo nguo zilizonunuliwa nzuri mpaka zamtoshea vizuri hivyo, walijuaje size yake mpaka wakaleta? Madaktari huwa kuna nani, kuna matron wanafua watu wameharibu bedsheet, wale ambao huwa wanafua. Kuna watu wanajinielea huwa zafuliwa. Mbona hawa hawataki kufua lakini wakakuwa na energy ya kwenda kununua nguo? Hawapigii watu, hawapigii wakina Elvis waambie mtu wenu amejiendea haja mletee nguo, lakini wakaenda wakanunua. Hapo muone kama kuna kizungumkuti hapo. Haya, hata sasa hivi ahari anko ni msafi. Kivipi wamuondoe kwa hiyo room ya watu wengine, wamlete wamtenganishe na huku, ili atakayokuwa akifanyiwa watu wengine wasishuku wasione. Tena hapo hata si room, hata ni kambe ni ofisi hapo. Ndio amekwenda iko hapo. Jamani, unajua tuzidi tu na maombi. Unajua nyinyi watu wangu, tuzidi na maombi kwa sababu ndio hii vitu yote itakoma hii. Hata hiyo gari yenye ilienda hivyo walienda kwa cyber. Tunajuaje kama uko kwa cyber? Maana huyo mtu roho yake ilikuwa yaenda ikisita. Ilikuwa yaenda ikisita. Wajuaje kama hata alikwenda Qatar? Kwa sababu hapa hiyo logbook wameforge na jina ya huyo mke wake. Mwenye wanasema mke mke. Na huyu mwanamke huyu ndio huyo huyo hiyo siku pia ni changanye maneno. Huyu mwanamke ambaye huyu mtu wa kuuza gari huyu alikuwa akiongea naye, ndio huyo huyo hiyo siku alikuwa akiongeleshwa akiambiwa, hao watu ulionitumanishia Wana nani hao watu ndio nitumanishia, hawataki kutoa hela. Mimi sifanyi kazi kama hiyo. Unaona? Alikuwa yuongea alafu masimu hati yaongea na maaskari, maaskari, maaskari. Leo hii wauza gari, masimu ni my babe, my babe, my babe, my babe. Baby go, I'm recording. Come on, go, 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 go.
I can
Yeah. Unaona? Sasa hapa kuna kitu kinachoendelea na wamhamishe tu haraka, lakini tuzidi kufunga na maombi, tuzidi Mungu atatujibia tu. Dave hawezi kukufa. Dave hawezi saa hii. No, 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 no. Mimi nilikataa hiyo kitu, hata jana nilikataa, nimeshinda na kulala. Siwezi kubali, haiwezekani. Alafu hii kazi ifanywe na nani jamani? Tuzidi kuomba. Na mimi naona pale hiyo hospitali nifanyisha mambo ya kwa mafupi, naona hiyo hospitali mimi siamini amini vizuri hivyo, kwa sababu walivyomtoa kule hawakumpiga Elvis, hata Elvis apata hata miss call ama try calling, hawakuona kitu kama hicho. Na hivi sasa wameenda wameongea kwa simu wakiwa vizuri, wanaongea ametuma location, lakini mkifika pale amkuwa mkali, amekuwa mkali, hamtaingia wote, mtaingia wote. Hata kama ni wewe utaogopa, tunkuje sote, mbona nisiingie na huyu? Na wametibu Ndolo pale, manake Ndolo alivyotolewa pia alikwenda tibiwa, huyu ndio alikuwa kimtibu, asema anajifanya amemsahau jamani. Tuzidi tu na maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Maombi tu watu wangu. Mimi yangu ni kuwakumbusha tu, tuzidi kuomba, kila kitu kitakuwa sawa. Chakula mzuri kitamu kinakuwa ni maombi, maombi, maombi. Tuendelee na maombi, tutatoka washindi na hiyo gari itarudi. Kumbukeni kompyuta za Dave zilipotea na nachorea zilikwenda zikarudi. Na hivyo hivyo hiyo gari itakwenda rudi. Na mtaniambia, tutarudi hapa tutakumbushana. Muwe na siku njema. Kindly subscribe kama huja subscribe, like, comment pale. Mtanisamee wenye sijafanya nini, sijarespond nani nini zenu, comment zenu. Nimekuwa na stress pia na mimi mambo ya Dave, nikawa tu yani niko kwa maombi tu, but leo tutaendelea pale kusemezana na tusalimiane pale, tuzidi kusemezana kile nimesahau tukumbushane pale. Aya, na tuzidi kuchapa maombi. Na tushukuru Mungu kwa kurudisha wakina nani Elvis, kumrudisha nani huyu Shampe. Mungu alikuwa na kusudi lake. Oneni kazi wanayofanya, wanafanya kazi mzuri, tuzidi kuwaombea na nawapenda sana.